Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kwa majina naitwa Hassan Maulidi, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Mpendo iliyoko halmashauri ya wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma. Mimi kwa cheo changu nilicho nacho ni afisa tabibu, nikiwa na maana ya clinical officer.
Na umeanza kazi mwaka gani na maeneo gani ambayo umewahi kufanya kazi na hapo umekuwepo toka lini?
Nimeanza kufanya kazi serikalini kuanzia mwaka 2018. Kituo cha kwanza ilikuwa ni kituo cha Jogoro kilichoko Usandaweni katika halmashauri ya wilaya ya Chemba. Baada ya hapo nilifanya takriban kama mwaka mmoja, nikawa nimehama uhamisho wa hiari kutoka kituo cha Jogoro kwenda kituo cha Mpendo, na hicho niliomba mwenyewe baada ya kuona kituo cha Mpendo cha Jogoro kina idadi ya watu wachache ambao wanahitaji kupata huduma. Kwa hiyo nikawa nimemuomba DMO ambaye alikuwa ni mganga mkuu wa wilaya pale ili anipeleke hicho kituo cha Mpendo ambacho kinaonekana kina population kubwa alafu kilikuwa hakina daktari. Kwa hiyo nikaona kwamba ni vyema nitoke pale Mjogoro nije kituo cha Mpendo kwa niaba ya kufanya kazi. Kwa hiyo kituo cha Mpendo nilifika 2019. Ndio hapo kazi ya kutibu wagonjwa kwa maeneo yale ilipoanza. Tuko watumishi wanne, akiwepo manesi wawili, yani maana yake medical attendant wawili, yeye ni mmoja na clinical officer mmoja ambaye ndio mimi. Tunahudumia vijiji vinne ambavyo ni Mpendo yenyewe ambaye ndipo zahanati ilipo, kuna kijiji cha Kubi, kuna kijiji cha Hamia, alafu kuna kijiji cha Magungu.
Na hali ilikuwaje ulivyofika kwenye hicho kituo?
Na hali niliyofika, watu walikuwa wanapata huduma na watoa huduma walikuwa wanaendelea kutoa huduma, lakini changamoto ilikuwa kuna wakina mama kujifungulia, yaani kuto kujifungulia kituo cha kutolea huduma. Kwa hiyo idadi ya watu waliokuwa wanajifungulia kituo cha kutolea huduma ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo kazi iliyokuwa kubwa ilikuwa ni kushirikiana na wahudumu wa afya ngazi ya jamii pamoja na serikali ya kijiji na kata kwa ujumla, ili kuhakikisha kutoa ushauri, kutumia wale wahudumu ngazi ya jamii kwenda kuelimisha jamii na kuhusu masuala ya uzazi salama. Kwa hiyo baada ya wahudumu ngazi ya jamii kwenda kuzungumza na wananchi na sisi kuendelea kupita, unatoa elimu mbalimbali kwenye vikao vya serikali ya kijiji, mikutano ya kijiji mbalimbali ambayo ilikuwa inafanyika, watu wakaanza kuhamasika kuja kwenye kituo cha kutolea huduma, wakawa wanakuja kujifungua kituoni.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Na upande wa chanjo ulikuwaje?
Chanjo ilikuwa ni ya kitaifa ambaye ni ya surua na rubela, ambaye ilikuwa imeanza tarehe 15 mwezi wa pili 2024. Tulianza sisi Alhamisi. Baada ya kujipanga na timu yangu, tukaona sasa ni vyema tuwafikie watu wote. Ukilinganisha kuna maeneo ambapo surua ilianza kulipuka kwa maeneo, baadhi ya maeneo hasa kijiji cha Hamia ambacho ndio hicho ambacho kimepakana na mto ambapo unatenganisha kati ya Mpendo pamoja na Hamia. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo ikabidi tushauriane na timu yangu tuseme sasa tutengeneze effort kubwa ya kuhakikisha watoto wote wanapata chanjo ukilinganisha na hali yenyewe iliyotokea mlipuko. Tukasema ni hii ndio fursa ya kuhakikisha kila mtoto ambaye ana vigezo vya kupata chanjo ya surua na rubela apate chanjo kwa stahiki kulingana na hali ilivyo. Kwa hiyo ikabidi sasa tukijigawe timu, wengine akaenda maeneo mengine, mimi kama mganga mfawidhi ikabidi sasa mimi niseme ngoja na mimi niende nifanye utaratibu ambao umeniwezesha ili mimi uniwezeshe ili niweze kwenda pale niweze kuwapa chanjo. Kwa hiyo ndio nikatoka pale nani kijiji cha Mpendo ambaye ndipo zahanati ilipo kwenda kijiji cha Hamia kupita kwenye mto ule ili kuhakikisha wale watu nao wanapata chanjo.
Ilikuwaje siku hiyo ambayo unaonekana kwenye mitandao ya jamii kwamba ukibeba sanduku la dawa?
Ndio.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Vitu vinaweza vikatokea, huenda vimetokea kwangu, lakini huenda hata wengine vilishawahi kuwatokea, lakini kwa mimi, kwa sababu ile ilikuwa ni kampeni, ili ni lazima nifanye hivyo kulingana na mazingira tulionayo, kwa sababu mazingira ya maeneo mengi kwa kipindi hiki cha mvua si rafiki sana. Hicho ndio kilichonipelekea sasa kusema ngoja niende kwenye kituo kingine nikatoe nini, nikatoe huduma. Na pale ukiangalia watu wanani wa Hamia hawana watu ambao wanaweza wakawapa dawa ambazo ni hizo hiyo surua na rubela. Kwa hiyo sisi ndio tunaowahudumia. Sasa kama sisi ndio tunaowahudumia, kwa ni lazima tufanye kwa jitihada, tutumie nguvu zozote zile zitakazotuwezesha ili na wao tuweze kuwafikia, tuwape hiyo chanjo.
Na mlifikia watu wangapi? Zoezi lilikuwaje na mafanikio gani?
Zoezi lilikuwa vizuri kwa sababu target tuliopewa, tulipewa watoto wa kuanzia miaka miezi 9 mpaka chini ya miaka 5, tupate target ilikuwa ni 1940, lakini tulivuka target kupata, tukachanja watu 2400 na takriban na nne ni tuliowafikia. Kwa hiyo tulivuka lengo ukilinganisha na target waliotupatia.
Na ulichukua dakika ngapi au masaa mangapi kuvuka ule mto?
Of course ule mto una maji mengi, lakini sasa nilichokifanya nilianza kuvusha nguo kwenda ng'ambo ya pili. Baada hapo ndo nikachukua deli kuja ng'ambo nyingine ya pili, ambaye ile vaccine carrier ndio ilikuwa ina chanjo. Kwa hiyo nikaona kwamba nipeleke kwanza nguo, nishapeleka nguo nije nibebe sasa vaccine carrier ili niweze kupita. Baada ya kupita kabidi niende kule niweze kuwapa nini, niweze kuwapa chanjo. Na nilitumia siku mbili. Maana yake tarehe ilikuwa Alhamisi, ilikuwa tarehe 15 nilienda nikatoa chanjo nikarudi, lakini kuna maeneo mengine sikufika, ikabidi nijizatiti nitumie nguvu nani jitihada zote ninazoziona ili niweze kufika pale. Jumamosi yenyewe ilikuwa tarehe 17, ikabidi niende tena kule kwa niaba ya kuwapatia tena chanjo kwa wale watu ambao walikuwa hawajapata chanjo.
Na ili ufike kwenye kijiji ambacho unafanyia kazi inabidi utumie usafiri gani?
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Sasa kuna misimu miwili. Kuna kipindi cha msimu wa mvua, halafu kuna kipindi cha msimu wa kiangazi. Huwa ni vitu viwili tofauti ambavyo vinafanyika. Kipindi cha msimu wa mvua huwa hatuwezi tukapita ile njia ya kawaida ambayo imepakana na nini na nani na ambaye kuna sehemu ile ya mto. Huwa tunapita kipindi cha msimu wa mvua tunapita halmashauri ya wilaya ya nani ya Manyoni, tunakuja mpaka Bahi, tunakuja Dodoma, tunaingia Chamwino ambaye ni Haneti na Chanene kuja kuitafuta Kidoka ambaye ni halmashauri iko halmashauri ya wilaya ya Chemba hadi kufika headquarters halmashauri ya wilaya ya Chemba. Kwa hiyo huwa tunazunguka.
Na nauli inaweza kuwa kiasi gani?
Inategemea kama mvua zimenyesha gari hazipiti hapapitiki, maana yake tunachukua nani nauli ya pikipiki ambaye tunatoka pale kama kilomita 35 kutokea pale nani Mpendo kuja Kintinku, ambaye inaweza kuwa takriban shilingi 20,000 kwa bodaboda, 20,000 mpaka wengine 25, wengine 15 kulingana na hali ilivyo. Afu baadaye tunapanda sasa gari za kutoka Manyoni kuja Dodoma. Tukisha Dodoma kutoka Manyoni nani pale Kintinku kuja Manyoni nauli ni nani kuja Dodoma nauli ni shilingi 4,000. Alafu kutoka hapa sasa Dodoma kwenda Chemba nauli ni shilingi 7,000. Ndio tunatumia hivyo.
Na hii sio mara yako ya kwanza kupata watu wanakusifia kwa moyo wako wa kufanya kazi.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Ni sawa, sio mara ya kwanza. Hii ni tuseme inajirudia kulingana na hali halisi, hali inayotokea. Nakumbuka 2020 nilitokea na mzazi ambaye alikuwa na uzazi pingamizi. Ule uzazi pingamizi ilimlazimu yeye kwenda kufanya utaratibu wa kwenda kituo kikubwa kwa niaba ya kufanyia operation. Sasa kilichotokea maana yake palikuwa hatuna access ya kufanya jambo lolote lile. Sasa ikabidi itulazimishe sisi sasa, nikaona sasa ni vyema tufanye utaratibu wa kumsafirisha huyu mama kutoka kituo cha Mpendo pale kumpeleka Kintinku ambaye ni kilomita takriban 35 kutoka pale. Sasa maji yalikuwa mengi sana, kwa hiyo ikabidi sasa tutumie niungane na baadhi ya wananchi niweze kumnyanyua yule mama kupita kwenye maji kuhakikisha tunatoka pale. Ilikuwa ni kama kilomita 2 kutoka, yani kwa yale maji, kutembea maji kama kilomita 2 hivi kutoka ile eneo kumali kwenda ng'ambo ya pili, kwenda eneo la pili, ili kumwezesha mama aende kujifungua. Na tunashukuru Mungu mama alijifungua salama na mambo yakaendelea, lakini kujifungua kwenyewe alifanyia operation kulingana na hali aliyokuwa nayo.
Na kuhusu ile zawadi ambayo ulipata kule Zanzibar, unaweza kutuelezea kidogo ilikuwaje?
Zawadi niliyopata Zanzibar, alitunukiwa na Mheshimiwa Rais kwa kupitia taasisi ya Benjamin Mkapa. Palitokea andiko ambaye ilikuwa nasema, lilikuwa linaelezea kwamba ni jinsi gani sasa tunamwenzi rais nani hayati Benjamin William Mkapa kwa utoaji wa huduma za afya ngazi ya jamii. Na hiyo shirika ambalo linahusika na kutoaji wa kuhamasisha kwa niaba ya watu masuala ya huduma ngazi ya jamii ilikuwa ni taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation. Kwa hiyo Benjamin Mkapa Foundation ndio ilitoa andiko kwamba tueleze kwamba sisi tumefanya nini ambacho kinaonekana kwamba ni chachu ya kumwenzi hayati Benjamin William Mkapa. Ndio nikaandika kitu nilichokifanya, na miongoni mwa vitu nilivyofanya ndio ile kuhakikisha sasa kubadilisha wale wakina mama, kuwatoa katika ile hali ambayo alikuwa anajifungulia nyumbani kuja kwenye kituo cha kutolea huduma, kwa sababu nilipofika pale takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba wakina mama, idadi ya kina mama waliokuwa wanajifungua zahanati ilikuwa ni 182 kwa mwaka ule 2019-20. Sasa baada ya kutengeneza juhudi sasa kuhamasisha kutumia CHW, kutumia wadau mbalimbali ambao ni viongozi wa dini, kutumia serikali ya kijiji pia na vikao mbalimbali vile vya kijiji, ili tuweze sasa kuwabadilisha wale akina mama na kuwabadilisha wale akina mama kuja kujifungua kituoni. Tukabadilika kutoka kwenye watu 182 kujifungulia kituoni mpaka kuja kupata 366, ambaye ile 366 tulivuka lengo kwa sababu si target kwa mwaka ilikuwa ni 312. Kwa hiyo tukawa tumevuka lengo. Hatukuishia hapo, effort zikaendelea, ambaye nikaona sasa nikakaa
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
na kamati ya uendeshaji ya kituo tukashauriana kwamba hivi ni vyema tutengeneze eneo ambalo wakina mama wanaweza wakajisubirisha, kwa sababu kuna vijiji vingine ambavyo navihudumia viko mbali na kituo cha kwetu sisi, ambaye ukiangalia kijiji cha Kubi ni takriban kilomita 18 kutoka kituo ninapofanyia kazi, ambayo ndo catchment area yangu mimi. Ukiangalia tena Magungu kuja Mpendo pia vile vile ni kilomita 18. Kwa hiyo ikabidi nijiongeze, tufanye utaratibu, nitengeneze kieneo kidogo ambaye tunakiita kiwodi, ambaye kwa kule kwetu kule unapofanyia kazi Ugogoni tunaita Chigonera, ambapo ni sehemu ambapo akina mama wanajisubirishia wakati wanaposubiri kujifungua. Kwa hiyo wanaotoka kilomita 18 wote wale inabidi sasa waje pale kituoni. Wakishafika pale kituoni, kwa kuna eneo watakuja na chakula wanapika, wakati wa huduma zingine zinafanyaje, zinaendelea. Na hiyo tunafanya hivyo kwa niaba kupunguza Wale akina mama ambao wanaweza wasije muda mwafaka kujifungua, wakajikuta wanajifungulia wapi? Wanajifungulia njiani. Kwa hiyo tumepunguza kidogo hiyo hali ambapo akina mama kujifungulia njiani kunakuwa ni nadra sana, kwa sababu wakishajisikia kwamba hali sio nzuri, wana matazamio kujifungua, tunakuwa wanahamasishwa na wale CHW kutoka kule nani vijijini kwao kuja pale kituoni kusubiria kwa niaba ya kufanyaje, ya kujifungua. Kwa hiyo tumefanya hivyo. Kwa hiyo 2021 22, 21 22 tulitoka sasa ile 366 mpaka kupata 401. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo. Na swala la huduma linaendelea na tunaendelea kutoa elimu mbalimbali juu ya uzazi salama. Na tunawashukuru tena wazazi na nani hizi taasisi mbalimbali, hasa hususan taasisi ya Benjamin Mkapa inatusaidia sana, ilitusaidia mno, na mpaka sasa hivi bado ina wale wahudumu ngazi ya jamii, wahudumu wa afya wale ngazi ya jamii ambao inawapa posho kidogo kidogo ambazo zinawapa nguvu kwa niaba ya kufanyaje, kuendelea kutoa huduma. Inawasaidia na kwa ujumla inatusaidia sana. Kwa kupitia wale CHW wanatupelekea sisi kwa kutengeneza huduma zinakuwa rafiki kwa wale wananchi.
Chigonela bado ipo
Chigonela ipo.
na inapokea wakina mama wangapi kwa wiki?
Chigonela ipo. Kwa sisi tunapokea, inategemeana. Kuna kipindi unaweza ukapata mmoja, kuna kipindi inategemea wawili kulingana na situation inavyokuwa. Lakini ipo na tuna mikakati ya kuendelea kuiboresha vizuri, lakini hivyo hivyo mikakati iliyopo tena ni kuendelea kufanya utaratibu kuhamasisha wananchi. Tumehamasishana na imani ili tuweze kujenga wodi ya wakina mama. Kwa hiyo na imani tutapokea watu wengi sana.
Una ushauri gani kwa watu wanaofanya kazi maeneo ya vijijini hasa kwa upande wa sekta ya afya?
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Cha msingi kwanza, ili uweze kuwatumikia wananchi ni lazima uwe karibu na wananchi. Usipokuwa karibu na wananchi, sina imani kama utaweza kuwahudumia vizuri. Halafu kingine ni kuzingatia maadili ya kazi, kwamba sisi kazi yetu ni nini? Ni kutoa huduma rafiki kwa nini? Kwa wananchi. Na imani ndio kitu ambacho hata rais anakizungumza kila siku kwamba sisi tumeajiriwa kwa niaba ya kusaidia wananchi. Waajiri wetu ni wananchi. Kwa hiyo lazima tuwaelekeze wananchi au tuongee na wananchi na tuwape elimu kulingana na kile tulichofanyaje, tulichoelekezwa. Na hususan kwa mimi mtu wa afya, maana yake natakiwa niwape elimu hasa stahiki kuhusu swala la masuala yote yanayozungumzia na afya.
Na vitu gani ambavyo ungependa serikali iboreshe ili uweze kufanya kazi yako kwa uzuri zaidi kulikoni hivi sasa?
Mimi nachoomba serikali kutuona, hasa watu wa hasa sisi watu wa hasa mimi kule kwa zahanati nani kwa kata ya Mpendo, ni bora zaidi wakatusaidia vitu viwili vikubwa. Cha kwanza kabisa watusaidie kama itawezekana kwenye kata yetu tupatikane kituo cha afya, kwa sababu pakipatikana kituo cha afya hata wale akina mama ambao wana uzazi pingamizi tunaweza tukawaokoa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wanapata shida sana pale kipindi ambapo mama anaambiwa sasa, mama wewe kwa kutokana na ulivyo huwezi ukajifungua hapa, kwa hiyo inabidi tukupeleke kituo kikubwa kwa niaba ya kufanyaje, ya kujifungua. Kwa hiyo wanapata shida sana na adha inakuwa kubwa, hasa hichi kipindi cha msimu wa mvua ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni vyema kama wangeweza kutusaidia serikali watujengee kituo cha afya. Wakishatujengea kituo cha afya ndani ya kata ile kitatusaidia, kwa sababu kutoka pale Mpendo kwenda kituo cha afya ni umbali mrefu, ambapo kwa mfano kama kwa vituo vya nani vituo vya afya vilivyoko halmashauri ya wilaya Chemba viko mbali sana. Sisi tulitakiwa tuhudumiwe na kituo cha Mtoro, kituo cha afya cha Mtoro, lakini kutoka pale kituo cha afya kwa Mtoro kuja Mpendo ni kilomita 60. Sasa kilomita 60 mama labda amepata PPH, postpartum hemorrhage. Kweli huyo mama tutamuokoa? Hatuwezi kumuokoa. Kwa ni vema wakitupatia kituo cha afya Itatusaidia sana kuokoa kina mama, hasa wale akina mama wenye uzazi pingamizi. Kitu kingine ambacho wangetusaidia ni kutujengea daraja ambalo litatuwezesha sasa kutoka, ili kama unatoka Hamia kwenda Mpendo iwe rahisi sana. Wananchi wanapata adha sana, hasa wanapokuja kuchukua huduma, hususan kipindi cha masika wanapata shida sana, inawapelekea watu wengine kujifungulia nyumbani kwa sababu mazingira nayo yanakuwa sio rafiki kulingana na hizi mvua zinazokuwa zinanyesha za kila siku.
Na mkiwa mnatoa rufaa kwenda kituo cha afya, ni kituo gani ambacho mnatumia sasa na ni umbali wa kiasi gani?
Ni kilomita 35 na ni kituo cha afya cha Kintinko ambaye kipo halmashauri ya wilaya Manyoni. Ndio hiyo chenyewe, hata mvua zikinyesha napo muda mwingine nakuta hapapitiki. Kwa hiyo napo inakuwa tena ni changamoto nyingine.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Riziki unazozipata kwenye kazi yako na malengo yako sasa katika kuwezesha kufanya hii kazi ipasavyo, yani kwa ufanisi mzuri.
Riski kwa mfano kama kipindi kile cha kupita kwenye maji, mimi nafikiria kwamba riski kwa sisi watu wa huduma za afya, riski ni nyingi sana. Sio hiyo tu, tukizungumzia mimi niliyopita kwenye maji, kuna watu wanaoenda kuhudumia kwa watu kipindi kile cha mlipuko wa Ebola uliotokea maeneo mbalimbali, sio Tanzania, nje ya Tanzania. Kwa mfano wale watu madaktari wanaenda kuhudumia na wao wako kwenye riski ya kiasi gani? Wao wenyewe wanahatarisha maisha. Haya, kuna mlipuko kipindupindu, na wao wako kwenye riski kupata nini? Kupata matatizo. Kwa hiyo watu wasione tu riski ni kupita kwenye nini, kwenye mto. Riski zipo nyingi sana kwa sisi watu wa huduma. Halafu kingine, ndugu mwandishi, ambacho natakiwa ukielewe, kama hujapangiwa kufa kwa kupitia jambo fulani, hilo jambo haliwezi likakuathiri hata kidogo. Ndio maana kuna watu wanaweza kupata kwenye ajali za gari wakafa watu labda watu wote, akabaki mmoja, kwa sababu Mungu hajamfanyaje, hajampangia kufa kwa kipindi kile. Kwa hiyo tusione tu kila kitu mtu anakuambia huyu anajiriski, huyu anajiriski. Hapana, Mwenyezi Mungu akikupangia wewe utakufa kwa maji, utakufa kwa maji. Akikupangia utakufa kwa ajali ya gari, utakufa kwa ajali ya gari. Akikupangia wewe utakufa ukijikwaa, utakufa. Ndio kifo chako kimeanzia hapo. Kitaanzia hapo. Kwa hiyo hakuna kifo kilichokosa nini sababu. Kwa hiyo tusitengeneze mazingira tu kuonekana kwamba siwezi nikafanya jambo fulani kwa sababu najihatarishia maisha yangu. Hapana. Wewe kama Mwenyezi Mungu hajakupangia utakufa kwa tatizo hilo, haiwezi likakupata. Nafikiria ni hivyo. Hasa malengo yangu mimi ni kusoma kutoka level hii nilionayo kwenda level nyingine. Na hasa kama ningewezeshwa labda pakatokea mtu akunidhamini labda kupata ufadhili wa kusoma, mimi niko tayari. Nilikuwa napenda sana nisome, nitoke kwenye level hii nilionayo niende level nyingine. Sasa kutoka hii swala la diploma niende kuchukua degree na mimi ili niendelee kuwatumikia wananchi, hususan hawa watu wa maeneo mbalimbali, hasa hususan katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kingine ambacho nataka kushukuru, mimi ni mshukuru tena mganga mkuu wa wilaya ya halmashauri ya wilaya Chemba kwa kazi nzuri anayokuwa anaifanya, hususan kujitoa mwenyewe kwa moyo wake kutuhamasisha, kututia moyo, kutupa nguvu, kuhakikisha sisi tunafanya kazi kwa weledi uliotukuka. Ni kweli nimefanya haya kwa moyo wangu, lakini hata yeye anahusika kwa namna moja au nyingine na timu nzima ya CHMT ya halmashauri ya wilaya Chemba, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi tukafika popote tunapofikiria, kwa sababu kama tusingepewa ushirikiano na wao, maana yake sina imani kama na sisi tungeweza kufika hapa tulipo tunavyozungumza. Kwa wao ndio chachu kubwa, the way wanavyokuwa wanatuhamasisha jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuwa wakarimu kwa wagonjwa, jinsi ya kuwa wakarimu kwa watu tunapotoa huduma, inatutia moyo na kuto kutukatisha tamaa, hasa vituo vyetu vya kutolea nini, kutoa huduma. Wakati wa mazingira kipindi mbalimbali chenye nini, cha misimu ya mvua. Vivyo hivyo, sio hivyo tu, kuna kipindi ambapo unaweza kaenda labda unaenda kliniki ya Mkoba Tembezi, unajikuta unakutana na tembo. Kuna maeneo kwetu sisi kuna tembo. Kwa mfano kama ukitoka Mpendo kwenda Magungu kuna tembo, lakini bado tunazidi kutiwa moyo kwamba kama siku hazijatimia basi huwezi kupata tatizo, lakini kwa sababu wanazidi kututia moyo, jamani, tufanye kazi kwa weledi, huyu ndo tufanye kazi kwa utu, tusitumie utashi wetu kufanya kazi. Haya tunayafanya haya, hata watoa huduma wengine maeneo tunayotoka wanatakiwa watendee kama haya tunawatendea, tuwafanyie kazi, tuwasaidie sana wananchi. Inatupa moyo sana kuangalia, inatupa moyo na inatupa hamasa sana kuendelea kufanya kazi kwa juhudi.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.